Watoto wetu tuliowapoteza, Kikwete has a part to play. Okay. Let me get it together. Sasa siku ya kwanza ya maandamano yalivyotokea ile siku ya kwanza, hakukuwa na mauaji yoyote. Ile siku ya kwanza yale mauaji ya hovyo ya kwenda kwenye walikuwa wanafanya, wanaingia kwenye nyumba wanawaua watu, hayakutokea siku ya kwanza ya maandamano. Siku ya kwanza ya maandamano ilikuwa shwari. Shwari kwetu sisi huko wananchi. Kule kwa top level kina Kikwete, Samia, huyu chief of staff, huyu CDI walichanganyikiwa. Hawaku expect kitu kilichotokea. What am I talking about? 2015 wanajeshi kwenye uchaguzi wa 2015 wanajeshi walipiga sana wananchi. Unaona? So they expected the same thing. Hata mimi nilivyokuwa naongea kwamba wanajeshi wa chini wako na wananchi, hawakuchukulia ni that deep, lakini wakajipanga wakaleta watu wa M7 just in case wawe standby, just in case. Unaona? Na Museveni akaona hii ndio opportunity ya Tanzania itaenda kuwa unstable, it's my opportunity to do what I've been wanting to do. Kwa hiyo naye akatuma watu ile kwa sababu ameshapewa permission.
Tanzania, naombeni watoe wasiwasi kuhusu Samia kuwa rais wa Tanzania. Hakuna urais wa Samia unaenda kutokea. Samia kashindwa, wananchi wameshinda. Hakuna urais wa Samia, haupo. Samia kesha dondoka na anadondoka. Watanzania mmeshinda and you are going to win. Anadondoka. Niliwaambia Samia Suluhu Hassan, nisikilize, jiapishe, jiapishe kuwa rais, jiapishe. Nchi ya Tanzania hatukutambui kama rais. Samia, umeua watoto, umeua vijana wa Kitanzania, umeua watoto wetu, na hizi media za kijinga zinaandika bado ni watu 700 wamefariki. Samia, umeua maelfu, thousands za watoto. Dunia ikifunguka na wewe tukisha kutoa, watu wataona. Wazazi wanashindwa hata kufanya misiba, mnawanyima hata miili ya watoto wao, halafu bado unataka kuwa rais wetu. Unadhani Samia, unadhani kuna Mtanzania atatulia baada ya hapa? Umetulia watoto wetu, unadhani tunaenda kutulia? Unadhani Watanzania tutaruhusu normal life irudi wewe ukiwa rais? Hakuna normal life mpaka tukuondoe, mpaka wewe na wenzio muwe held accountable. Watoto wetu hawatokufa for nothing, na kuguarantee watoto wetu hawatokufa for nothing, na kuguarantee tutaimaliza kazi. Watoto wetu tutaimaliza kazi, Samia, tutaimaliza. Hakuna anaenda kutulia. Jiapishe, jiapishe, sio hata rais wa Tanzania, jiapishe hata rais wa dunia. You have killed innocent children. Watoto wetu walikuwa wanatafuta haki tu, walikuwa wanatafuta haki, hawakuwa hata na silaha, hawakuwa hata na kisu chochote, hawakuwa na kitu. Samia, ukaenda kutoa jeshi nchi nyingine lije liua watoto wetu, ukaenda kutoa jeshi la KMKM Zanzibar ambao tayari linajulikana kwa mauaji na ubakaji, ukalileta. Umeua watoto kwa ajili ya urais. Samia, umeua watoto kwa ajili ya urais. I call on all Tanzanians, do not Refuse to go back to normal life until Samia Suluhu is gone. Hatutokubali. Hatutokubali mpaka tuone accountability. Hatutokubali mpaka wewe na wenzio muwe held accountable. Hii ndo kwanza imeanza. Hatutolala, hatutokula, hatutoendelea na maisha mengine yote mpaka Samia umetoka hapo. Naiomba dunia, international community popote, naomba hii isipass, isipass until Samia Suluhu is held accountable. Thousands, thousands of innocent children are dead. Thousands, not 700, thousands. Samia Suluhu, justice is coming. Samia, you are not even allowing these parents, these mothers to bury their children because you're trying to hide evidence. They want their children's bodies so they can bury them. Unaficha, wazazi wanalilia miili ya watoto wao, wananiambia wanakuja kudai maiti zao, mnawanyima kwa sababu mnajaribu kuficha evidence. Miili ya watoto mnaenda kuifanya nini? Mnaenda kuichoma? Mnaenda kuifanya nini? Wapeni wazazi, wape hao wazazi miili ya watoto wao. Samia, we ni shetani gani? Na bado unataka kuwa rais wa nchi ya Tanzania? Samia, hautakuwa rais. Nakuapia mimi, hautakuwa rais. Jiapishe, lakini wewe sio rais wetu, hatukujui sisi. Labda machawa wako, hatukujui sisi. Samia.
Nyumbani kwake ni ma Rolls Royce, ni ma G-Wagon, ma Bentley, manini, mauchafu yote mnaweza, ufisadi, yani totally compromise. Na huyu ndio most powerful person kwenye jeshi la Tanzania. Okay, sasa this is where it gets dicey. Huyo CDI hapo kwenye hiyo level kuna huyu CDI. Huyu CDI hii ndio huyu CDI hii ndio kirefu chake sijui ni Central Defense Intelligence, I think. Yani hii ndio CIA ya jeshi. Hii ndio TIS. Yani jeshi na wenyewe wana TIS yao. Hii ndio TIS ya jeshi. Hakuna kitu chochote cha security kinachofanyika ndani ya jeshi bila huyu CDI, bila hii department. Unaona? Sasa huyu CDI ni nani? Huyu CDI ni yule alikuwa bodyguard wa Kikwete kwa miaka 8. Yule alikuwa anasimama nyuma ya Kikwete. Huyu ndio CDI. Kikwete alipewa kazi ya kumprotect Samia. Baada ya Samia kurealize hakubaliki popote na wananchi, Kikwete akapewa hii kazi. Cha kwanza alichomwambia Samia ni CDI amweke huyu aliyekuwa bodyguard wake, sababu ni loyalist. Magufuli alipoingia madarakani alimuogopa huyu jamaa, akaona anashirikiana na kina Kikwete na sisi mtandao kumhujumu. Kwa hiyo alimshusha cheo akampeleka akawa sijui mkuu wa kikosi cha anga huko. Naona Samia alivyoingia, alivyotaka kutake control ya jeshi, akamuomba Kikwete advice, Kikwete akamwambia mchukue huyu. Kwa hiyo Samia akamchukua huyu, Mkunda sababu appointment anatoa Mkunda. Kwa hiyo huyu chief of staff wakamconvince Mkunda, wakampa huyu CDI, huyu ambaye alikuwa bodyguard wa Kikwete ndo ana control security ya jeshi. Mnaona? Huyu CDI mnaambiwa huwa anafanya mazoezi, anafanya mazoezi ya mwili, anafanya mazoezi na kina Msigwa, ndugu yangu, na Msigwa anafanya naye mazoezi huyu CDI ya jeshi. Mnaona hii, yani najaribu kuonesha failure iliyotokea ndani ya jeshi la Tanzania. Kwa nini mpaka sasa hivi nchi bado ipo chini ya jeshi? Najaribu kuonesha ni hii ni information. Okay? Sasa Ukiacha hii formation kwamba Samia alishaweka watu pale juu ambao wote wako compromised. Alafu rudini kwenye ile ya juzi niliyowaambia kuhusu system ya jeshi aliyoweka Nyerere ili kuzuia, kwa sababu sasa waveniexplain tena leo asubuhi wananiambia kulikuwa na attempt 8 za kumtoa, za jeshi kumpindua Nyerere. Attempt ya mwisho kidogo ifanikiwe, yani na ilishafanikiwa, ila jeshi la Uingereza likamsaidia. Pale ndo Nyerere alipanic, ndo akaweka hii system ambayo niwaelezeni juzi sasa ndani ya jeshi. Sasa chukua ile system niliyoambia juzi ndani ya jeshi. Sasa ni hivi. Sasa kama nilivyoambieni ile system kwamba kila kikosi cha jeshi kina silaha ambazo hazijakamilika. Yaani huwezi kupiga, lazima ushirikiane na kikosi kingine. Okay? Na kushirikiana na kikosi kingine kwenye jeshi la Tanzania, yaani vikosi viwili kushirikiana, ni lazima ipite kwenye hii Central Intelligence ya jeshi. Yaani lazima iende kwa CDI. Unaona? Kwa hiyo vikosi viwili kushirikiana, huyu CDI yeye sasa ndo huyu ndio anayefanya the actual work ya kujua kikosi gani kina zile silaha ya pili wachonazo kikosi hiki, alafu wanawaconnect wale. Hata ukitaka kufanya mazoezi ya kitu fulani, huyu CDI ndo anayeorganize. Sasa anaambia kikosi fulani, nyie wapelekeni wale mabomu 200 wakafanya mazoezi, mkafanya nayo mazoezi, wakafanye wakienda kule na order ni kwamba mabomu yote 200 lazima yatumike, yaishe, hakuna kuacha bomu hata moja, ili kuhakikisha hakuna kikosi kina silaha iliyokamilika. Unaona? Kwa hiyo hawa kina Captain Tesha kina nani huku chini, hata wapate hasira mpaka hapa, watake kuchukua nchi, hawana silaha iliyokamilika. Lazima wapite kwa huyu mtu wa Kikwete, huyu mtu wa Kikwete organize. Okay? Na Mkunda, yes, Mkunda ni mtu ambaye anaweza na angeweza kuchukua nchi, lakini Mkunda, oda yote inayotoka kwa Mkunda lazima
Kila sehemu ombeni msaada wa majeshi mpaka lile jeshi ambalo Mwenyezi Mungu aliliandaa kwa ajili ya kuja kulitetea Tanzania litaingia. Lakini hii vita ni kubwa na damu ni nyingi, na Mama Samia huwezi ukaisimamisha vita hii kwa hivyo unavyotegemea wewe utaisimamisha, maana mkono wa Mungu uko juu yako, na kwa bahati mbaya umekuja juu yako kwa wakati ambao wewe sasa unalipa mpaka zile dhambi za wale ambao walitangulia wakazifanya, jipu likalipukia kwako, maana hukuchukua muda kuacha roho wa Mungu aongoze ndani yako. Ulichukua muda kuacha mali na vitu viongoze ndani yako badala ya ule upendo na uhalisia, ili ungepata hekima usisikilize sauti ambazo za watu walikuwa wanakuambia ni ngazi gani za kupanda. Magufuli alipokuwa madarakani hakuna aliyekuwa anamwambia ngazi gani za kupanda. Alikwepo anapanda ngazi kutokana na roho wa Mungu alivyokuwa anamtumia ndani yake. Na ndio maanake wengi ambao walikuwa wanamtakia mabaya ni wale wote ambao walikuwa wameshazoea kufanya maasi. Lakini wewe ulipokuja madarakani haukutembea tena na ile sauti ya Mungu. Ulikuwa hujiamini wewe peke yako kwamba una hiyo power ya kuweza kufanya mambo kwa njia yako, maana ulikuwa ni rahisi na hakuna ambaye angeweza kukupinga. Ila uliogopa ya kwamba utakufa, na isitoshe utakufa tu kwa sababu ni lazima ufe kwa hichi ambacho kinaendelea katika taifa, ni lazima ufe. Uliogopa kwamba utakufa, kwa hiyo hukutaka kwenda kinyume na jinsi walivyokuwa wanakuambia wewe uende, na ndio huko aliko kupoteza, maana sauti ya mwovu iliongea na wewe kupitia hiyo njia. Kwa hiyo ujumbe wangu, waache watu wa Mungu waende zao kwa amani na kwa haki yao, maana dunia hujaiumba wewe, haujaiumba wewe na hutawahi kuweza kuiumba. Dunia ina mtu wake na ni Mwenyezi Mungu mwenye haki, asiyeongwa, asiyepewa chochote. Acha watu wa Mungu waende.
Yani mie kulala siwezi, naumia sana na mambo ya Tanzania yanayoendelea, na naomba tu Mungu aendelee kuwapa Watanzania nguvu kuendelea kusimama katika hili jambo na kuendelea Kumtoa yule mama. Samia lazima aondoke. She's not our president. We don't want her anymore. She's killing our people. She is a killer. So guys, please be aware that freedom is coming and don't give up. Kama unatoka Tanzania, unaona hii video yangu, msi give up. I feel so useless. There's nothing I can do. I just can't wait for the internet to be open again. I'm going to start my charity stuff going on, so those people that are affected by this, they will get my help. They will get the help from other people, like from Tanzania, from people that have love for Tanzania. Kwa hiyo, don't give up. Freedom is coming. Peace is coming. Samia is going.
Jamani wazima, naomba niseme tu kuna elimu na kuna akili ya kuzaliwa. Sasa sijui kuna hivi viwili, ukikosa vyote wewe unakuwa mpumbavu tena wa kutupa. Bora ukose elimu lakini uwe na akili ya nini ya kuzaliwa. Jamani, waliokwenda kufanya maandamano wamemkomoa rais, wamejikomoa wenyewe na familia yao juu kwa ujumla. Naomba niseme tu, sasa hivi Tanzania hali tete, hamna cha duka lilofunguliwa, hamna huduma yoyote wala mahospitali nadhani yamefungwa. Watu tutafia ndani kwa njaa zitatuua. Kwa sababu tutaenda wapi? Jamani Watanzania mnatufanya sisi wengine tutakufa mliokwenda kuandamana. Mimi sikatai, mimi sina chama wala sina nini, na sijaenda kupiga kura, sijaenda mpigia kura huyu mwanamke. Ila tulichofanya sio. Watu tunakufa njaa, ndugu zetu wanateseka sasa. Kuna wanaoumwa sasa hivi watapelekwa vipi hospitali? Sasa hivi usafiri mgumu, mitandao imefungwa kila sehemu. Jamani, kwani mlioenda kuandamana jamani? Najua mnatetea nchi yetu, lakini sio mlivyofanya sivyo, mngetumia akili basi. Mimi naumwa njaa mwenzetu.
Wale kule. Oh, nchi kama Nepali sasa hivi. Hajasikia wanakuja wale kule. Kama Nepali sasa hivi. Muda wote kinawaka. Wale kule jamani, ndugu zetu wale wanakuja na chuma hizo. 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 Hizo safi. Hiyo nzuri hiyo. Asogei. Pale kuna nani? Pale si wameziba? Wanakuja.
Kama unamiliki CCTV Tanzania, utegemee serikali kuja kukutembelea. Serikali ya Tanzania itakuja kutembelea. Kwa nini? Unaweza kuwa unajiuliza kwa nini serikali ya Tanzania itanitembelea kwa sababu nina hivyo vitu nyumbani kwangu. Sababu ya kwanza, hawataki maandamano haya yaifikie dunia ama Watanzania waone wanachokifanya ama walichokifanya. Ina maana wanataka hivyo vitu viishie huko huko Tanzania. Kwa hiyo kama wewe unamiliki CCTV nyumbani kwako, utegemee serikali itakutembelea. Inasemekana kuna watu ambao wanavalia mavazi ya ujeshi, wanavalia nguo za kipolisi, ndio wanaotembelea raia wa Tanzania na wakiwaambia kwamba watoe CCTV zao na wazichukue. Usipo cooperate, usipokubali wanachokwambia, basi wanakuchukulia hatua. Wanakuchukulia hatua hapo moja kwa moja.
Ni kiasi gani tutakuwa wapumbavu na wajinga tusiojielewa tukikubali huyu dadake shetani aendelee kutongoza katika hii Tanzania? Wameondoka mamia ya watu ndugu zangu katika hii vita. Alafu si eti mnataka kabisa tunyoshe miguu ndani tuendelee kulala kabisa, huku watu tunatekwa, huku watu wanakufa hovyo. Mtu ukijaribu kuongea tu na serikali ni hiyo hapo inakutafuta na kutafuna. Ni maisha gani watu tutakuwa tukiishi? Ameondoka na sadaka na makafara za watu, alafu nyie eti mnataka mrelax ndani. Ndugu zangu, amkeni, acheni upumbavu, acheni ujinga, amkeni. Amkeni, wakati ni sasa, tupambanie taifa letu. Watoto zetu huko mbele wataishi vipi? Wazazi wetu huko nyumbani wanaishi vipi? Ndugu zangu, amkeni, acheni upumbavu, acheni kuendelea kulala. Paza sauti, nenda kandamane, nenda katoa ujumbe wako, usiendelee kulala ndugu zangu, huu si wakati tena wa kulala. Amkeni. Na kwa nini aende akaapishiwe katika viwanja vya jeshi? Hao wanajeshi ndio waliomchagua, na kama ndio waliomchagua, si basi aende kaongoza wanajeshi. Sisi for now tunajua kwamba hatuna rais. Samia hatukutambui wewe kama rais wetu for now, Na kesho na kesho kutwa hatutakutambua wewe kama rais wetu. Hilo jambo kama Gen Z tunakataa, tunalikataa.
Huyu mama sio lazima akuwe rais. Huyu mama wa Tanzania Samia Suluhu whatever. Ni makosa sana wenzetu kuwawa kijama puchat. Watanzania wamewawa vibaya sana. Nimekemea sana hivi. Nimeangalia mili ya Watanzania wenzetu kuuawa sababu ya mama. Huyu mama ni shetani. Huyu ni Idi Amin dada. Huyu ni dikteta aina gani huyu? Eh? Ndio kweli hata kwetu mtu atuambia ati equality ati wa mama, hapana. Even America. Americans are not ready to elect a woman president. No. Because they know. Hapa kwetu Afrika ati mwanamke. Ndio maana kwetu hata Kisii, sisi wa Kisii ni ngumu sana kuelect a woman kuwa leader. Hata MCA Kisii hatujaona mwanamke amekuwa elected kama MCA awe mbunge ati senator, governor. Nafikiri tunafuata Biblia vizuri. Hii ni mbaya sana. Huyu mama ni dikteta aina gani? Huyu mama wa Tanzania ni shetani mbaya. Nilikuwa nafikiri Magufuli hata hakukuwa mbaya. Aliruhusu mzee Lowassa wakaenda naye kwa race. Ikakuwa mzuri. Hakuiba. Magufuli akachaguliwa. Na hatukuona mtu yeyote Mtanzania akikufa. Huyu mama amefunga mpinzani. Competitor yake, competitor huyu Lissu amemfunga jela. Amemwekelea kesi ndio nini? Ndiye ashinde kura, aliogopa. Huyu mama wa Tanzania ni shetani. Hatuna asichaona mtu shetani mbaya kama huyu mama wa Tanzania. Lakini hata wewe mama utakuja kufa kifo mbaya. Wakati utakufa Tanzania, watu wa celebrate. People will celebrate your death. Nakwambia ukweli kabisa. Sababu wewe ni shetani. Shetani aina gani? Hii ni mama aina gani anapucha wa Tanzania? Watu wetu. Maajabu sana, shetani. Shetani ya mtu. Shetani wewe mama president wa Tanzania. Wewe ni shetani mbaya. Ai! Ruhusu, ungeruhusu muende naye mchuano. Muende mchuano. Alafu mshindane muone nani. At least hata kama ni kuiba ungeiba na namna nyingine, lakini ungemruhusu. Ulimzuia, ukakuwa ni wewe tu peke yake. Alafu ukasababu vimuntu ingine takataka mingi ati wasimame na wewe onekane wako kwa race. Hakuna. Ni wewe tu Samia Suluhu, Samia Suluhu, Fasi Samia Suluhu. Shame on you. Shame on you. Nakwambia wakati utakufa Watanzania watacelebrate kifo yako. Nakwambia bure sana. Haya Kasmo Kipchumba Choi mwenyewe. I approve this message.
Da, I say. Hakuna mtu wowote ule anayejua familia yake iko wapi sasa hivi. Hakuna mtu wowote ule anajua marafiki zake wako wapi sasa hivi. Tanzania imegeuka kuwa uwanja wa vita. Tunauana wenyewe kwa wenyewe, I say. Yaani wale watu ambao tulikuwa tunaishi nao mtaani sasa hivi wamekuwa maadui zetu. Polisi wamekuwa maadui zetu. Tunauana. Polisi wanakili raia ero. Yaani hakuna mtu anayejua familia yake ni nzima au sio nzima, marafiki zako wako sawa au hawako sawa. Tunaenda wapi aisee? Shida ni madaraka tu hii kitu au shida ni nini? Kwani mtu ukiamua tu ukasema bwana sawa, kwa kuwa mnitaki basi nimeamua kuacha, kwani kuna shida gani? Ila mimi naamini Mungu atalipa. Da, hali inayoendelea Tanzania ndugu zangu ni mbaya sana. Imefikia wakati sasa hivi hata mtu akiwa nyumbani, huo umeandamana hujaandamana, ukionekana tu ni kijana, kazi unayo. Sasa mnakili watu hivi aisee, mnakili mnataka muongoze kina nani? Mnavyoua watu hivi mnataka muongoze kina nani? Ile takwimu ya watu 700 ni uongo. Yaani hiyo labda ni Arusha peke yake ndo watu 700.
Watu wanakufa isero, watu wanadanja, polisi wanakili raia. Polisi wanakili raia ise. Na watu wanaong'ang'ania hizi zaga, yaani mtu ana uwezo wa kuishi hata miaka 100 bila uongozi na akaishi maisha mazuri. Yaani hata mkoloni mwenyewe hakuwahi kuua watu namna hii. Haya bwana, Mungu yupo.
Constable Kenya